Yaliyojiri kunako vita ya Israel na Iran. Ni kwa kiasi gani mwelekeo wa mzozo wa sasa kati ya Israel na Iran unaweza kupanuka na kugeuka kuwa vita vya tatu vya dunia? Mtaalamu wa masuala ya Mashariki ya Kati David B. Roberts alielezea hofu yake juu ya uwezekano wa vita vya kikanda kugeuka kuwa kitu kikubwa zaidi. Kinachohitajika ni kuingilia kati kwa nguvu za kikanda pamoja na nchi za nje ya ukanda kama vile Marekani na Uingereza. Amesisitiza kuwa Tehran ilitoa onyo la kutosha kwa Israeli na Marekani kuhusu mpango huo na kuruhusu muungano wa dharura kujiandaa kwa mashambulizi yanayokaribia na Tehran. Haikuiomba Hezbollah kutumia makombora yake 150,000. Mwandishi anasema uongozi wa Iran ulitaka kulipiza kisasi dhidi ya Israel, lakini bila kupiga pigo kubwa kwa kiwango ambacho kingesababisha kiasi kikubwa cha Israel na labda ushiriki wa Marekani. Wasiwasi unaongezeka sana kuhusiana na hali ambapo Israel inalenga mpango wa nyuklia kwa Iran, lakini Israel haiwezi kuanzisha operesheni hiyo peke yake na ingehitaji vikosi vya Marekani vilivyoko katika kanda ya Ghuba kuisaidia, na utawala wa Marekani hadi sasa umekataa kujiunga na operesheni yoyote kama hiyo. Mwandishi anaamini kuwa Israeli inaweza kutia chumvi majibu yake na kulipiza kisasi kutaenea sana hivi kwamba viongozi wa Iran watahisi kulazimishwa kujibu, jambo ambalo litaimarisha hofu ya mzozo mkubwa. Iwapo Iran itafanyiwa mashambulizi makubwa na Israel, duru ijayo ya kulipiza kisasi kwa Iran itajumuisha kwa hakika Hezbollah kushambulia kaskazini mwa Israel. Anaongeza kuwa upanuzi huo wa mzozo hautasalia katika eneo la Levante, na ikiwa vikosi vya kijeshi vya magharibi vitajaribu kuiunga mkono Israel, vitalengwa waziwazi, huku akilinda anga dhidi ya makombora na ndege zisizo na rubani za Iran. Athari za kiuchumi za kijiografia za mzozo unaoendelea wa mara kwa mara katika Mashariki ya Kati zinaweza kusababisha bei ya mafuta kupanda na hatua ngumu za kiuchumi na kufufua uchumi duniani kote zikawa ngumu, mwisho wa siku zikapelekea kwa vita ya tatu ya dunia kutokana na mzozo wa Israel na Iran.